Chama cha Freemason, siri kuu tatu ambazo watu wengi hawazifahamu kupitia chama cha Freemason, na nitakwenda kukuambia sababu ya kifo cha Kanumba. Kwa nini Kanumba Freemason waliamua kumuua au kumtoa uhai? Sasa kabla sijaanza kukuambia, kwanza tudili na Kanumba ambaye alikuwa mwanzilishi kabla ya Saa Chande. Nikizungumzia Saa Chande nazungumzia wale viongozi wakuu ambao walipewa dhamana ya watu kuwasogeza kwenye chama cha Freemason na kuwatambulisha Freemason na kuwapa mafanikio ya Freemason. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza mambo yote na siri kuu tatu ambazo watu wengi wazifahamu kupitia chama cha Freemason, nizungumzie kuijua Freemason. Freemason ni nini? Kwanza, Freemason inatumia mamlaka na nguvu ambayo ipo nayo kuwashawishi watu kuingia kwenye hiki chama cha Freemason. Sasa nitakwenda kukuambia mambo makuu matatu ambayo ukiyafahamu, sidhani kama utatamani kujiunga na hiki chama ambacho ni maarufu kwa jina la Freemason au Masonic. Kanumba alishawishiwa kuingia kwenye chama cha Freemason, lakini kabla ya kushawishiwa alipewa baadhi ya mali ambazo alikuwa anazitumia na alipewa nguvu ambayo watu wengi hawatambui nguvu hizi huwa zinatoka wapi. Freemason wana mambo makuu mawili. Cha kwanza, wanakuangalia wewe, nyota yako, una uwezo gani, unapenda nini, wanakuwezesha kwenye lile jambo ambalo wewe unalipenda. Kwa mfano, tunakuja kwa msanii ambaye alitangulia mbele za haki. Kanumba alikuwa ni msanii wa Bongo Movie, yani alikuwa mwigizaji. Sasa alivyokuwa mwigizaji katika kujitafuta, kwa sababu ukija kuangalia harakati za utafutaji wa Kanumba, walianza na wasanii wengi wakiwepo akina Lay Kigosi, kina Johari na wasanii wengi wengi wengi, lakini Kanumba alipata nafasi au alipata bahati ambayo aliweza kujiunga na hiki chama cha Freemason. Sasa mtu ambaye wa kwanza kumpeleka kwenye chama cha Freemason Kanumba alikuwa anaitwa Mr. Saa Chande. Saa Chande ndiye aliweza kumshika mkono, na kipindi hicho jengo la Freemason ambalo linafahamika liko Posta, nafikiri kwa rekodi au baadhi ya watu ambao nafahamu lile jengo lilikuwa ni amini wanasema bunge, yani rekodi ya ile ambayo sasa hivi ni lilikuwa bunge kipindi cha nyuma. Sasa walitumia lile kwa uwezo na nguvu ambazo sasa hivi wanazo Freemason, kwamba wataweza kuwashawishi watu wengi ambao wana nafasi katika jamii ili waweze kuwashawishi na watu wadogo wadogo, ambapo mpaka sasa hivi Freemason wameshika kwa asilimia 90, wameweza kuwashika watu kujiunga na hiki chama. Sasa lengo la kuzungumzia au kutoa hizi siri kuu tatu, watu wengi wamekuwa wakitafuta kuingia kwenye hiki chama cha Freemason bila kuzijua hizi siri kuu tatu, kwamba hizi siri kuu tatu ukiweza kuzifahamu kibahati au kwa namna yoyote, lakini uweze kuzifahamu wakati umeshaingia kwenye hiki chama cha Freemason. Kwa hiyo siri ya kwanza katika kumvuta mtu ili aweze kuingia kwenye chama cha Freemason, lazima Freemason wanatumia fedha. Ni kweli Freemason wanatumia fedha kumshawishi mtu na kumwezesha mtu ili awe huru na atumike kwenye chama cha Freemason. Ndugu zangu, nataka niwaase kidogo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Freemason wanatoa fedha ambazo hazina masharti. Hapana, Freemason wanatoa fedha ambazo zina masharti, lakini masharti yake yanategemea na uingiaji wako wewe. Kwa mfano, tuje kwa Kanumba. Kanumba aliweza kushawishiwa kuingia kwenye hiki chama kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwafikia watu wengi na akawashawishi watu wengi waweze kukiamini chama pasipo kuzijua siri za chama. Kwa hiyo, kwa mfano tuje kwa msanii huyo hapa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye lakini kibaki ground sijajua ni nani ambaye aliweza kumshika mkono, lakini katika kutoka kwa Diamond Platnumz, Diamond alikuwa tayari ameikuta Freemason imeshakuwa public sana, tofauti na Kanumba. Kanumba aliweza kushikwa na uanzilishi, na nitakwenda kutoa siri ya mtu ambaye sasa kwa sasa hivi amekuwa akiwashawishi sana vijana. Vijana wengi wamekuwa wamejiunga na hiki chama. Kwa mfano huyu wanayemuita Chief Goodlive, Kuna vijana wengi ambao mpaka sasa hivi wamejiunga na chama cha Freemason, lakini nitazungumzia sasa wale vijana ambao ukiwaona au ukiona namba yao, tafadhali usiweze kupokea hiyo namba. Lazima ikikushawishi uwezi ukakataa kujiunga na chama cha Freemason. Kwanza wana nguvu ambayo wakikusomea lazima ukubali, mradi wamegundua kwamba wewe unawafaa katika mambo yao. Kwa 90% hawa Freemason wameteka na wamewachukua watu ambao ni wasanii, viongozi mbalimbali wa kidini, kuwashawishi waingie kwenye chama cha Freemason. Hawashawishi bure, wanawashawishi kwa fedha na kwa ajili ya kwamba waweze kuwavuta watu wengine waweze kuingia kwenye hiki chama cha Freemason. Sasa Kanumba alikubaliwa aingie kwenye hiki chama cha Freemason kwa sababu tu moja, alikuwa ni msanii. Wasanii wana nafasi kubwa ya kuingizwa kwenye chama, lakini bila kujijua au bila kufahamu kwamba wao kafara zao hufanyika kwenye show na sehemu mbalimbali ambapo kunakuwa na mvuto wa kukusanya watu. Sasa watu wasichokijua ni kwamba sasa hivi Freemason wengi wamekuwa wakiwadanganya kwamba kafara zao huwa wanafanya kafara za wanyama. Sasa sio kweli. Hakuna mtu ambaye unaweza ukafanya kafara ya mnyama ukafanikiwa. Sasa wasichokielewa ni kwamba unapoingia kwenye chama cha Freemason kwa mara ya kwanza unakabidhiwa fungu. Kuna kitu kinaitwa fungu ambalo liliweza kumtesa Kanumba. Kama mnakumbuka, Kanumba alipewa masharti mawili. Sharti la kwanza lilikuwa kumtoa mama yake mzazi kafara. Sharti la pili ilikuwa ni kurudisha mali. Sasa kwa masharti yote mawili ambayo Kanumba alifanya makosa, japokuwa hakustahili kutoa kafara ya mama yake au kurudisha mali, hayo masharti walimpa kwa sababu walijua yule ni kioo cha jamii. Tukimwambia aweze kumtoa kafara mama yake hataweza, lakini tukimwambia aweze kurudisha mali zetu atashindwa, kwa sababu ataogopa kwenye jamii watamchukuliaje, kwa sababu ni msanii wa Bongo Movie ambaye alitangulia, ukimwacha Kanumba, ukimwacha wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya nao tasnia za movie kama Ray Kigosi na wasanii wengine wa kina Johari, yeye alikuwa mbali na tayari alikuwa ametambulishwa na watu wengi, tayari alikuwa mtu ambaye hawezi akarudi nyuma. Kwa hiyo yote hayo Kanumba akaona kile kichache ambacho amekivuna kwenye chama cha Freemason hawezi kukiacha, na ikatokea moja kwa moja, kwa kuwa alikaidi mara tatu maagizo ya chama cha Freemason, aliweza kufanyaje? Kufa kwa kisingizio kupitia huyu ambaye alikuwa ni Elizabeth Michael Lulu. Kwa hiyo nikupe namba ambazo ukiziona kwenye simu yako usiweze kupiga hizo namba. Ni namba za muasisi ambaye sasa hivi ni kijana mpya ambaye huyo anatumika kuwaunganisha vijana wengi hapa mjini. Namba hii ambayo mwishoni inaishia na 66, kwa mfano ni 0745 45 62 66. Hiyo ni namba ambayo ukiweza kuipiga ndugu yangu, aisee, hatutakujua na utaingia moja kwa moja kwenye hicho chama pasipo kupenda. Utajikuta umeweza kufanya maagano ya kishetani na umeingia, umekuwa muasisi na mfuasi wa shetani. Kwa hiyo siri kuu ya wewe kukikataa hiki chama ni kukataa kabisa hata kutamka maneno ya Freemason. Ukiambiwa na mwanachama yoyote kwamba tamka mara tatu neno Freemason, ukitamka huwezi ukakataa kujiunga na hiko chama cha Freemason.